Oh yes, wacha nikwambie hivi, tayari umesha subscribe ama bado? Kama bado, jiunge na sisi kwa kusubscribe sasa hivi, kwa sababu baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Ila asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo na bado unaendelea kutufuatilia kila siku kwenye vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Umekuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kuvifahamu kupitia hapa. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nina big story kuhusiana na mwanamitindo, lakini pia kwa sasa hivi anajihusisha na muziki wa kizazi kipya, anazungumzia Bongo Flava. Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao of course wana umaarufu kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Sasa Hamisa Mobetto amezungumza na ametoboa siri kubwa ya mafanikio yake ambayo anayo sasa hivi na vitu vingi sana ambavyo ameweza kuvifanya ama amefanikisha kuweza kuvifanya kwenye career ya maisha yake, inawezekana kwenye industry ambayo yupo mpaka sasa hivi. Amesema kwamba moja kati ya vitu ama moja kati ya siri kubwa ambayo imemfanya aweze kupiga hatua maishani ni kuweza kuziba masikio na kujifanya kama hasikii yanayosemwa kuhusu yeye. Lakini pia Mobetto anasema kwamba kuwa kuna changamoto ambazo alikutana nazo na maneno mengi ya watu kwenye mitandao ya kijamii, kama angeyasikiliza basi wazi wazi asingeendelea kimaisha kabisa, kwa mujibu wa Hamisa Mobetto. Na mnukuu, anasema hivi: siku zote kama utaamua kutazama watu wanasema nini kuhusu wewe, lazima utafeli. Niliweka kando kelele zao, sijui kuhusu ushirikina, sijui mambo ya Diamond, na sasa namshukuru Mungu anazidi kunibariki. Amezungumza Hamisa Mobetto ambaye kwa sasa hivi amepata, naweza kusema kwamba endorsement kwa maana ya deals kibao za matangazo kupitia makampuni mbalimbali ambayo yamemwamini na kumpa trust kwa ajili ya kuweza kufanya kazi na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo inawezekana kabisa tayari umaarufu umeshaanza kumlipa kwa sasa hivi, na kama ambavyo anasema kwamba ilibidi azibe masikio ili asiwasikilize watu kitu gani ambacho wanakizungumza. Pengine angekuwa anasikiliza maneno ya watu ama vitu ambavyo watu walikuwa wakivizungumza sana kuhusiana na yeye, nafikiri asingepiga step yoyote kwa maana ya hatua yoyote, ila aliamua kufanya hivyo na of course ameweza kufanikiwa, ameweza kusogea hatua nyingine zaidi licha ya skendo nyingi ambazo zilikuwa zinamkabili. Unafahamu kwamba alikuwa na skendo kati ya yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, na of course ameizungumzia na ameitaja ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa sana kuhusiana na yeye pamoja na Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto amezungumzia hiyo, na of course ilikuwa ni kuhusiana na issue ya kumwendea kwa mganga Diamond Platnumz ili aweze kupata sijui mali na vitu kama hivyo ambavyo vilikuwa vinazungumzwa kwa kipindi hicho. Hivyo vyote Hamisa amevizungumzia, na amezungumzia pia issue ambazo zilikuwa zinahusiana na yeye. Kuna kipindi alikuwa anazushiwa kwamba amemtelekeza mtoto. Kwa story zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, ila anasema kwamba vyote hivyo aliamua kuachana navyo na kuto kusikiliza kabisa watu ama mtu anazungumza kitu gani, na badala yake akaweza kufocus kwenye issue za msingi na mpaka sasa hivi ambako ameweza kufikia. Kumbe inawezekana kabisa kwamba usiposikiliza baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa unaweza ukasogea na uka move on, na unaambiwa kwamba siku zote ukitaka usiendelee, wewe fanya kila kitu kwa ajili ya kumridhisha mtu, ndiko ambako utaona kwamba hamna maendeleo. Ila ukifanya vitu kwa sababu unafanya wewe mwenyewe, of course lazima uweze kusogea mbele zaidi. Hongera kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu kwa sasa hivi naweza kusema kwamba mjini pametulia. Sasa hivi no scandal kuhusiana na Hamisa Mobetto. Sasa hivi ni deals tu za matangazo ambazo anakula, ndo vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwenye hilo naweza kusema kwamba ameweza kufanikiwa. Tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho Hamisa Mobetto amekizungumza kwamba ukiwasikiliza watu inawezekana kuna uwezekano mkubwa kabisa wa wewe usiweze kufanikiwa na kuweza kufika mbali zaidi kimaendeleo na kwenye kila kitu ambacho utakuwa unakifanya. Unaamini kitu ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto kwa asilimia ngapi? Basi fresh, andika maoni yako kwa sababu uko huru pia kuweza kuzungumza chochote, ili mradi tu usivunje sheria na taratibu ambazo ziko hapa nyumbani nchini Tanzania. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Simple sana, unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva. Tukapiga story nyingine kibao. Siku zote unaambiwa kwamba Mungu bado yupo kazini.